Naam.
Anwar, nasikia kuna Msomali naye vile ni murtadi anaichana mpaka Qur'ani.
Naam.
Nimeisikia juzi pale Isli kwenye moski, mtu anazungumza kama mawaidha.
Naam. Naam.
Haya mambo yana ukweli?
Haya mambo kwanza, kuna kumezuka sasa hivi katika nchi za magharibi, Europe na Amerika, vijana wa Kisomalia ambao hawajasoma dini na hajui umuhimu na uzito wa Qur'ani, na kuchana kwake ile Qur'ani kwa sababu hajui, na labda amehadaiwa, na hata si ajabu ni agnostic.
Maskini.
Agnostic
Hajui thamani ya Qur'ani.
kwanza hajui thamani ya Qur'ani, pili amesoma tu secular, hajasoma dini, amesoma tu masala ya science na secular peke yake, dini hajasoma.
Ndio, ndio.
Akapata imani inaitwa agnosticism. Ni imani kwamba hatuna uhakika uwepo wa Mungu, kwa hivyo hajui kuna akhira, hajui kuna janna, kuna jahannam.
Subhana,
Sasa kwake yeye akiona Qur'ani hajui ni nini, na tumeshuhudia katika social media kijana akiongea lugha ya Kisomalia akichana Qur'ani.
subhana, subhana,
Hii ni wake up call. Tunaamushwa kama jamii na tunaamushwa kama Waislamu kwamba kufru na ukafiri umepangwa kuingiza katika jamii ya Wasomali.
subhanallah,
Yaani kuna watu wamefanya mikakati kabisa, wamekaa usiku na mchana, hawaridhii jamii hii kuwa Waislamu, wanapanga mbinu tofauti tofauti.
subhanallah, subhanallah,
Labda huyu bwana kuchana Qur'ani na inawekwa katika social media ni kuvunja moyo baadhi ya vijana ambao ni Waislamu, labda kuvunja moyo wale Waislamu au kuupiga Uislamu vita kwa njia hiyo.
subhanallah.
Kwa hivyo tunawaambia Waislamu hasatan ndugu zetu katika iman, waamke, waamke, watangaze kalima, watangaze Uislamu, wasambaze Uislamu. Na kufru njia peke yake ya kuizuia, Allah ametueleza ndani ya Qur'an, amesema ikikuja ile batili ukapeleka haki, wazahaqa albatil inna albatila kanat zahuqa, inapotea ile batili. Naam, Sheikh Madhab.
Naam.
Naam.
Sasa huyu kijana anayechana msaafu, hebu tuwekee kipande hicho nacho ili watazamaji waweze kuona namna gani dunia inavyopotea, na Waislamu kama wakuwa makini kuwekeza kwenye dini, basi hii dini inatoweka.
Naam. Kweli kabisa. Naam. Kweli.
Hatusemi kwamba Waislamu wasisome shule, lakini tunachosema watu muhimu katika dini ya Mungu ni nyinyi watu mnaofanya kazi ya dawa.
Naam. Naam. Kweli.
Wallahi bilahi, kwa sababu shekhe, ulimi wa Waislamu duniani kote ni Qur'an.
Naam. Naam.
Ulimi wa Waislamu duniani kote ni Qur'an, na hakuna atakayesemea Qur'ani ila ni mashekhe na wahubiri.
Naam. Naam. Kweli kabisa. Kweli.
Mashekhe wapo, wahubiri ni nyinyi, wahubiri ni sisi.
Naam. Naam, mashallah. Naam.
Lakini kwa nini unafikiri hayo yote yanatokea? Waislamu wamelala, wameshindwa kujua majukumu yao, au wamefanyaje?
Naam. Naam.
Lakini kabla tujanijibu swali hili, hebu mtazamaji aone kwanza huyu kijana wa Kisomali anavyoichana Qur'ani na kukufuru.
Naam. Naam.
Hatusemi Wasomali ndio kazi yao, msitukote vibaya.
Naam. Naam.
Hatuna maana kuna Muislamu anaweza kufanya ukafiri huo, msitukote vibaya. Tunachosema maandalizi ni miongoni katika mbinu za kudestroy Qur'ani na Uislamu.
Hii ni moja katika mbinu Na Uislamu. Naam.
Sasa hebu angalia ndugu yangu Muislamu, nafikiri umeona kijana anavyoiponda Qur'ani na kuichana na anazungumza lugha halisi ya Kisomali.
Naam. Naam.
Hatuna maana uwachukie Wasomali. Wasomali wamefanya kazi kubwa Kenya hii na duniani, wamewekeza katika dini, wanasaidia dini ya Mungu inakwenda mbali.
Naam.
Lakini ndio maana dunia tumeshtuka, kijana mmoja wa Kiislamu kwa nini amefika kufanya ukafiri huo? Wewe Muislamu unailala na pesa, unaamka na pesa, akili yako imeishia kwenye pesa.
Naam.
Ukiambiwa dini unafikiri watu wanakutapeli. Sasa haya ndio matatizo ya ndugu zetu Waislamu. Kila tunapoambiwa kuwekeza kwenye dini, unafikiri kwa nini sha Waislamu tumekuwa namna hiyo?
Naam.
Kwamba tunapoambiwa, sababu tufike sehemu tu kweli, Bwana Anwari, wewe ni mhubiri, ili wewe ukahubiri lazima uwezeshwe.
Naam. Kweli kabisa.
Mkutano Nairobi hapa juzi nimekuta pale mnafanya mkutano na mna mpango wa kufanya debate.
Naam. Naam.
Kuweka debate hasa Nairobi, jiji la Nairobi hapa, si chini ya dola karibuni 30,000 mpaka 40
Naam. 30,000 mpaka 40, hata zaidi, mpaka 50 mpaka laki, inategemea kweli.
mpaka 50 mpaka laki, inategemea ni eneo gani unalofanyia mkutano.
Au unataka kufanya muhadhara wa aina gani?
Naam.
Kwa sababu ukiwaalika wale makanisa, zile makanisa kubwa kubwa, ukawaandikia barua ukawaita, lazima uwekee viti vya kutosha, na ikiwa iwe ni hoteli ya kisasa iwe ni nini, na pia maji ya kunywa, Gharama ni kubwa
Iwe hoteli ya kisasa. Bado matangazo kwenye vyombo vya habari Kenya ni very expensive.
kabisa.
Bado magari yapite, kuna posters, kuna flyers.
Uislamu kuutangaza kama dini ya haki na ni dini ya kweli ina gharama kubwa, shekhe wangu. Ndio maana masahaba na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam walitumia mali zao na muda zao na wakatangaza Uislamu ukatufikia. Na mpaka sasa hivi gharama inayotumika kwa ajili ya kusukuma Uislamu ni mkubwa sana. Na wale ambao watasukuma Uislamu ni wale ambao Mwenyezi Mungu amewatia taufik, amewafikisha na akajalia wawe miongoni mwa wale watakaotoa mali zao kwa ajili ya kusambaza Uislamu.
Na
Na ukiwa ni mmoja katika wanaotoa kwa ajili ya Uislamu kusambazwa, basi jibashirie kheri, jibashirie janna.
unafikiri kwa nini Waislamu wanakuwa wazito kuchangia dini, wanachangia maovu?
Naam.
Sio wote, baadhi.
Naam. Baadhi naam.
Kwa nini unafikiri?
Sababu inaweza kuwa mingi. Moja, wengine wamekata tamaa na akhira, labda ana madhambi mengi, ameshakata tamaa na akhira. Pili, hajasoma dini yake, hana elimu na ile dini, hajui thamani ya Uislamu. Kwa kukata tamaa na akhira na hana elimu, hana dini, labda na pesa na mali, lakini hana elimu, hana dini. Sasa hiyo inaweza kusababisha akashindwa kuichangia dini ya Allah. Na wengine ni mabakhili kuanzia kuzaliwa, bakhili tu, bakhili yeye kuanzia amezaliwa, pata mali Allah amempa ni bakhili.
Yaani yeye ni bakhili tu, amezaliwa kwa mama yake ni bakhili.
So hizo ndo sababu kama tatu nilivyotaja. Ya kwanza, wana mali lakini hawaamini akhira, kwamba kuna malipo, kuna siku ya malipo, hawaamini, au wamekata tamaa na hiyo akhira, tayari anajua
Kuona kwamba mbona hafi, kila siku tunazungumza kufa, yeye hafi,
hafi. Pili ni hawana elimu, mtu hajui thamani ya Uislamu. Akiusoma Uislamu atajua thamani ya Uislamu. Lao angekuwa na elimu na anajua ukubwa wa Uislamu, basi angetoa mali yake. Tatu, mtu ni bakhili, na bakhili sio sifa ya Uislamu.
si miongoni mwa sifa za Uislamu.
Kwa hivyo hizo ndo sababu kwa kiharaka haraka.
Unafikiri kwa nini Muislamu tajiri yuko tayari kujenga msikiti wa bilioni 5, kwa kujenga msikiti wa dola milioni 2, milioni 3, hayuko tayari kukupa wewe annual dola 10,000 ukafanya kazi ya Mungu?
Naam. Naam.
Unafikiri tatizo ni
Hiyo ni kukosea priority. Hajui gani muhimu kabla ya nyingine. Lao angekuwa anajua jambo gani muhimu kabla ya nyingine, kwa sababu mimi nimeshuhudia msikiti umejengwa sehemu hakuna watu, majengo bonge bonge la msikiti, msikiti mzuri, sehemu yenyewe Waislamu ni wachache, wawili watatu. Yeye ameona kujenga msikiti ni kheri kubwa, na sio shari, ni kheri, lakini ingekuwa bora zaidi hiyo pesa atumie ifanywe dawa katika hizo miji. Wakishasilimu sasa, washapatikana wasalaji watakaosali katika msikiti, ndio ijengwe msikiti kulingana na watu wanaokaa pale.
madrasa iwekwe?
Lakini sasa tatizo ni kwamba watu hawataki kutoa, labda kwa sababu ya ambayo anajua mwenyewe, lakini muhimu ni mtu angalie priority. Bilioni 1 unayotoa kwa ajili ya msikiti ingefanya kazi kubwa sana katika hii dini. Msikiti jenga kama panahitajika. Ikiwa hakuna uhitaji wa msikiti sehemu hiyo, hiyo pesa elekeza katika dawa, itangaze dini ya Allah.
Anwar Abdi, kwa nini Muislamu bado yuko tayari, tajiri wa Kiislamu, kukupa dola 10,000, 5,000 uende hija au ukatie tiketi?
Naam. Naam.
Hayuko tayari kukupa dola ile ile 10,000 ufanye biashara ili uondokane na umaskini. Na wakati miongoni mwa nguzo za ibada, nguzo kubwa za Uislamu ni tano, ikiwemo na tajiri kwenda haji.
Naam.
Kwa kazi ya tajiri ni kutoa zaka.
Naam.
Kwa nini zaka yake anakubali akupe tiketi uende hija, hayuko tayari akupe pesa ili uboreshe maisha yako?
Naam. Ingawa sababu anajua mwenyewe, lakini mimi nikiangalia ni uhasidi tu. Hataki upate hiyo milioni 1 ufanye biashara na wewe uinuke na kesho uwe unatoa zaka, kwa sababu zaka ni kuwezeshana.
Na
Ikiwa unakusudia huyu Mwaipopo nimpe zaka, katika hiyo zaka unasema nampeleka nayo hija, ingekuwa bora umpe hiyo milioni 1 kuliko kumpeleka nayo hija. Hiyo milioni 1 itamjalia yeye huyu Mwaipopo au huyo mwingine uliyempatia kufanya biashara na kuinuka na yeye atoe kesho. Sasa hiyo zaka ni kuwezeshana, sio kurudishana nyuma. Lakini ukiona mtu anatoa zaka na haisaidii mujtamaa, ukiangalia wengi wanatoa zaka lakini hakuna mabadiliko katika mujtamaa, umaskini uko pale pale, watu wanazidi kudhoofika, hali inaenda chini. Sababu gani? Ni uhasidi, hataki kuwezesha watu, roho mbaya tu, kwa sababu angekupa hiyo milioni 1 kesho ungetoa zaka na wewe kama yeye, na mungekuwa mnakaa katika kiti moja ya watoaji zaka.
yani roho mbaya.
Lakini kwa sababu hataki, wewe kukuwezesha. Hataki kukuwezesha, anasema acha kupeleke hija.
Malipo yake nini huyo mtu mbele ya Mungu?
Hiyo sasa siwezi toa hukumu, Allah anajua,
Na Mungu amesemaje kwa watu ambao hawataki kutii na Mungu amewawezesha?
na Mwenyezi Mungu amewezesha. Tunawaombea tu dua moja, Mwenyezi Mungu abadilishe nyoyo zao. Allah Subhanahu wa Ta'ala abadilishe zile nyoyo, wakuwe na nyoyo huruma, nyoyo ya kuwezesha Waislamu wenzao na nyoyo ya kusaidia dini na dini usambazwe.
Basi. Na je, mtu asiyetaka kutoa zaka akafanya hiana na uwezo wa kutoa anao, kukupa zaka, Mungu anasemaje ndani ya Qur'an?
Na ndo kwanza
Atakuwa na malipo gani mtu wa namna hiyo? Hatumlengi mtu, lakini mawaidha.
mtu ambaye anakataa kutoa zaka na anafanya khiana amevunja moja katika nguzo ya Uislamu, kwa sababu zaka ni moja katika nguzo ya Uislamu. Na kama vile zaka muhimu kwako, ndo sala pia muhimu vile vile. Kama umeona sala ni muhimu, ujue zaka pia ni muhimu kama una uwezo.
Anwar Abdi, wewe ni Msomali, nasikia kuna Biblia za Kisomali zimeandaliwa.
Naam. Kweli. Naam.
Niliona msikiti yenu mmoja mnaonyesha, wanasema imeandikwa, wanasema kitabu Kudus.
Naam. Naam.
Sijui Kisomali, wewe ni Msomali, utatafsiri Wasomali wenzako wakuelewe.
Naam. Naam.
Sijui inaitwaje hiyo kitabu. Je, ni kweli ipo?
Kwanza kabisa mimi nasikitika hawa ndugu zetu katika ubinadamu, Manaswara na Mayahudi. Mwenyezi Mungu ametutahadharisha sana. Akasema Allah, walan tarla anka alyahud wala nasara hatta tatabi'a millatahum, hawatakuwa radhi na nyinyi watu wanaoitwa Mayahudi na watu wanaoitwa Manaswara mpaka mfuate mila yao. Mtafataje mila yao? Lazima waingize mila yao ndani ya mila yenu. Na njia moja ya kuja au mbinu wanayotumia kwa ajili ya kuua mila zetu na kutuingizia mila yao ambayo ni kufru ni kuleta kitabu kinachofanana na Qur'an.
Subhanallah.
Wamechukua ile ile Biblia yao inaitwa Biblia, wakatoa ile cover, wakafuta ile neno Biblia, wakaandika kitabu ka Qudus ka kwa Kisomali.
Kwa Kisomali
Kwa Kiswahili sasa itakuwa ni kitabu tukufu, kitabu ka Qudus ka.
kitabu Kuduska.
Kwa Kiarabu wanaandika kitabu al-Muqaddas, kwa Kisomali wanaandika kitabu ka Qudus ka, Kizungu wanaandika the Holy Book. Na wametafsiri kwa hizo lugha tatu. Wametoa neno Biblia, wameona haiuziki, haina market kwa Waislamu na hakuna mtu anayechukua kuisoma. Sasa walipoandika hiyo jina kitabu ka Qudus ka, hawakuacha hivyo hivyo, wakachukua ile ile cover ya Qur'ani, ile calligraphy. Qur'ani iko na cover yake ambayo iko na nakshi yake, wakachukua ile nakshi wakaivalisha juu ya kitabu yao ili fanane tu na Qur'ani, mpaka zile kamba wakaweka ile kamba kama ya Qur'ani wameiweka nakshi ya ndani. Ukiangalia katika sura, katika Qur'ani, katika masura, ikiisha sura fulani, mfano imeanza sura Maida, kule juu kuna nakshi, kuna mchoro fulani inaitwa calligraphy, ina jina ya sura na namba ya sura na juzu yake. Hiyo hiyo wakaichukua kutoka katika Qur'ani wakaivalisha kitabu yao, ili tu yule Muislamu ambaye hajawahi kusoma Qur'ani, labda yuko katika shule au university ama college, akakumbana na kitabu hiyo, asiwe na shaka kwamba hii ni Qur'ani, ajue hii ni Qur'ani. Akiisoma ndo anaingizwa kufuru. Mfano katika hiyo kitabu kwa wanaita kitabu kwa Qudus kwa Kisomali, ukisoma kuna kitabu wameandika Marko moja moja, wameweka kufuru, wanasema hii ni Injili ya Nabii Isa aliyekuwa mtoto wa Allah. Subhanallah, wanakufuru. Sasa hizi ni mbinu wanazozitumia, na ningependa tu Waislamu waonyeshe, waone.
Hebu hicho kitabu nacho hapa tuweze kukiweka.
Naam, kiweke.
Ndugu zangu, kitabu Kuduska ambayo ni Biblia ya Kisomali hii hapa. Sasa jiulize Muislamu, kama Wasomali ni Waislamu, vipi watengenezewe Biblia ya lugha ya Kisomali? Lengo lake huyu mtu ni nini? Ina maana ni kuwarahisishia Wasomali ili waisome Biblia waje kubatizwa wawe Wakristo. Waislamu mmelala. Waislamu mmeendekeza sana maisha ya kidunia. Waislamu tumeendekeza sana dunia. Akhera tunaiangalia tu kwa kuishia. Kwa ufupi ni kwamba hatuna yakini, inawezekana kama ulivyosema kwamba haya tunayoyafanya kesho kwa Mungu tutakwenda kuyakuta. Anwali.
Kabla niongezee neno hapo, wamefasiri Biblia kwa Kisomali, wakapatia pesa watu ambao wanaongea Kisomali wajifanye wao ni Wasomali wa Kristo.
Naam. Subhanallah.
Ukiangalia katika YouTube kuna TV inaitwa Somali Christian TV.
Ndio.
Kuna bwana anaitwa Shino Gabo na Shania Gabo, ni mtu na mke wake Ukiwaangalia kwa taswira utaona hawa tayari wanagiza katika nyuso zao, lakini wanaongea Kisomali. Kisha hawalali usiku na mchana, wanaingia katika YouTube, wanasema sisi ni Wasomali na sisi ni Wakristo, na wanatangaza dini yao ya Kinasara. Hiyo ni mbinu moja katika mbinu wanazozitumia Mayahudi na Manaswara ili kuwauzia Wasomali dini bandia, waingia katika hiyo dini.
Ndio waingie mkenge
Wale mabwana wanafanya kazi mbaya sana, wasipozuliwa na kufedheheshwa na kuonyeshwa kwamba wanachotangaza ni batili, wasipovunjwa nguvu, baada ya miaka kadhaa wanaweza pata nguvu.
baada ya miaka 10 ni hatari.
Wakipata nguvu ni baa kubwa katika mujtamaa.
Muislamu kama mtume angekuja,
Na nafikiri utawaonyesha baadhi ya video yao.
hebu hii video tuiweke kidogo na muione. Tazama hii video.
Magacayga waxaa la yidhaahdaa Shiine Gaabo. Waxaan deganaa waddanka Ingiriiska. Waxaan ahay nin Soomaaliyeed oo Masiixi ah ama Christian sidaa u taqaanaanba. Waxaan idin leeyahay, idinkaga codsanayaa, Rabbigana idinkaga baryayaa inaad Masiixa u timaadaan, Masiixa aad soo raacdaan. Masiixa wuxuu yidhi: waxaan ahay jidka, waxaan ahay runta, waxaan ahay nolosha. Jid kale ma jiro aan ahayn ka Masiixa. Masiixiyaddu waa badbaado. U kaaliya badbaadada si aan dhammaanteenba meesha Rabbiga uu noogu talagalay aan u wada deganaano, aan u wada joogno, asagana aan la joogno. Jecel uu noo qabo daraaddi ayuu noo doortay, uu noo badbaadiyey. Ee u kaalaya Masiixa, walaalaha Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaanba. Waana mahadsantihiin.
Magacayga waxaa la yidhaahdaa Shaaniya Gaabo. Waxaan deganahay Ingiriiska. Waxaan ahay gabar Soomaali oo ah Soomaali Christian. Waxaan walaalaha Soomaalida meel walba iga daawanayo aan u sheegayaa inay u yimaadaan Masiixa oo ah badbaadiyaha keliya. Nabaddu waa isaga, jidka jannadana waa isaga, jid kale ma jiro walaalayaal. U kaalaya Masiixa aad badbaadaane, noo raaca jannada. Waa mahadsantihiin.
Waxaan ahay, waxaa la yidhahdaa Faadumo. Waxaan ahay gabar Soomaaliya, Soomaaliya ku dhalatay oo masiixad ah. Iminkana waxaan deganahay France. Waxaan qaatay masiixnimada muddo oo iminka ka dambeysay 14 sano. Marka waa inta waana badbaaday oo waan helay maanta badbaada Ciise Masiixi. Marka waxaan rajaynayaa dadkeena Soomaaliya oo inta walaalaha maanta videogaas eeganayo inuu maaragtay isku dayo inuu Bibleka akhriyo oo arko xaqa iyo jidka iyo nolosha oo runta ah. Waayo meesha keliya ku badbaadayno oo runta waa Ciise Masiixi, ka nabadda laga helayno waa isaga. Marka waxaan u rajaynayaa dadkeena Soomaalida meeshay joogaanba inay gartaan inuu Ciise Masiixi keliya idin badbaadin karo oo nabadna idin siin karo. Marka waxaan ugu rajaynayaa dadkeena Soomaaliya meesha waddankeena inuu helo nabad iyo jacayl badan. Waa tani aan u baahannahay. Tan maantana jijibinayso meel walba naga burburisay waa jacayl la'aanta iyo nabad la'aanta. Waxaana laga heli karayaa Ciise Masiixi.
Magacayga waa Maria, waxaan ahay Somali Christian. Waxaan Rabbiga qaatay 14 sano ka hor. Waxaan deganahay waddanka Norway. Masiixa waa badbaadada, waa nolosha, waa iftiinka, waddada keliya oo nolosha weligeed aad ku heli kartid. Rabbiga u kaale.
Magacayga waxaa la yidhaahdaa Michael, waxaan ahay Soomaali Kiristiyaan Masiixi. Waxaan deganahay dalka Talyaaniga. Ciise Masiixi waxaan ugu talagalay inaan markhaatiga furo. Waa rabbigayga, Ilaaha nool, waana Ilaaha qura ee dhabta ah ee adduunka ka jira.
Salaam baa idinku salaamay. Magacayga waxaa la yidhahdaa Amuun. Waxaan deganahay waddanka Norway. Farxad baan ka helay Masiixa iyo deganaansho iyo nolol qabow. Waxaan ka helay dareena inaan saaranahay jid saxsan, inaan dareensanahay inaan Rabbi la hadlayo oo uu i maqlayo. Masiixu wuxuu aad ugu hadlay oo uu aad ugu dadka ku dardaarmiyey inay qof kastaa jaarkiisa jeclaado, inuu isagu inay dadku isu jeclaadaan siduu isagu dadka u jeclaa. Haddii aynu qof kastaa dad fikrid qof kasta hadduu jaarkiisa jeclaan lahaa, adduunkan dagaal muu jireen. Waddankeena waxayna kala wada fadhiyay waxa weeye dagaal. Marka qofkii nabad doonayow, Masiixa qalbigaaga u fur. Xataa haddaad Bible-kan akhrido adigoon qalbigaaga furnayn, waad arki doontaa waxaanu ka hadlayno.
Rabbi ha idin soo hadeeyo.
Magacayga waxaa la yidhaahdaa Simon Saalax. Waxaan ahay nin Soomaali ah. Waxaan aaminsanahay diinta Masiixiga, Ciise inuu yahay badbaadiyahayga. Ciise wuxuu i helay aniga oo nin dhalinyar ah, wuxuuna iga soo saaray nolol aan ku jiray oo mugdi ah. Markaan isaga helayna waxaan helay iftiin, maxaa yeelay isagu wuxuu yidhi: "Anigu waxaan ahay iftiinka dunida, kii isoo raacana ma lumi doono." Sidaas darteed waxaan qirayaa in Ciise uu yahay badbaadiyahayga.
Walaalaha halka naga daawanaya, waxaan cadeysanayaa maanta ama nii markhaati furaya inaan ahay qof Kristaan ah oo Soomaali ah. Magacaygana waxaa la Raxmo Maxamed Aadan oona ku nool wadanka Finland. Waxaan ii sheegayaa inaan magaca aan qaatay Masiixa, aana ku helay nabadda weligeed ah.
Hawa ni Wasomali, wanaongea Kisomali, wanajipromoti wao ni Wasomali. Lengo ni kudestroy Uislamu. Muislamu, Mungu amesema Waislamu ni watu wenye akili. Hebu iangalie,
Waa Bashiir Muuse oo markii ugu horreysa kasoo qayb galay shirka walaalaha masiixiyiinta ah ee ka dhacaya Yurub 2019-ka. Runtii aniga farxad gaara ayay ii tahay oo la soo koobi karin maanta inaan halkan aan kala qayb galo in ka badan 100 Soomaalida masiixiyiinta ah. Aad iyo aad baan u faraxsanahay. Waxaan aad u jecelahay walaalaha Soomaalida ah ee muslimka ah in ay akhriyaan Bibleka oo ma garanaysaa dacaayadda wadaadadu meelaha la wareegayaan intay iska dhaafaan ay runta raadiyaan. Soomaalidu waxay tirahaa hubsiina hala siistaa. Marka waxa weeyaan kitaabka Qur-aanka iyo Islaamka waxaa ku qoran arkaanul iimaan. Arkaanul iimaan waxa weeyaan afarta kitaab in Ilaahay lagu raadiyo, Ilaahay lagu ogaado, Ilaahay lagu doono.
Sax sax sax
Iimaanka iyo islaamnimadu inayna kabmaynin ilaa oo kutubta intii kale, waxyiga intiisii kale la helaa.
sax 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 sax
Nabi Maxamed wuxuu yidhi: aniga iyo ambiyadii iga horreysay waxaanu nahay dhismo weyn oo xabad lebanuhu ka maqan tahay. Anigu waxaanahay lebankaas, xabaddaa jaajuurka ah. Marka haddaad xabad jaajuura aad la cararto ood xaqiiqo iyo run moodo oo dhismihii weynaa ka tagto, waxa weeyaan waa wax wanaagsan ma aha.
sax sax
Marka waxaan mar walbaba saan horeyba ugu sheegay barnaamijka aan YouTube-ka ka duubo oo ah Runta u Kaalay, aan walaalaha Soomaalida aan ku casuumayaa in ay raadiyaan oo Towreed iyo Zabuur iyo Injiil ya ayna Qur-aanka un ku koobnaanine waxa ku qoran ee ku saabsan badbaadada oo Ilaahay iyo shareecada iyo runta iyo xaqiiqada iyo sidii janno lagu heli lahaa ay halkaa ka raadiyaan oo ayna ku koobnaanin.
ku casuumaya.
Sababtoo ah Islaamku iyo maxaan ku dhahaa waxa weeyaan meesha uu ku abtirsado waa Bibleka weeyaan. Qur-aanku wuxuu ugu yeedhay Bibleka umulkitaab.
Sax
Umulkitaab, fasaluu ahla dikri in kuntum laa taclamuuna baa layidhi.
sax
Xataa Nebi Maxamed baa layidhi: fas'al aladiina yaqra'uuna alkitaaba min qablika.
sax ha
Haddaad ka shaki Qur-aanka, wain kunta fi shakin mima anzalna ilayka fas'al aladiina yaqra'uuna alkitaaba min qablika.
sax
Ya haddaad ka shakido waxyiga, culimada magaranaysa ahlu kitaabka ee adiga hortaa waxyiga la siiyey weydii
sax ha. Marka dadka waxaa ku dhiirigelinaysaa inay Injiilka akhriyaan.
inay Injiilka akhriyaan oo waxa weeyaan waa la taxriifiyey oo masax ma aha oo Injiilka saxdaa meel dacaayadda intaa iska dhaafaan.
Ha,
Waxa weeyaan Ilaahay ereygiisa lama bedelo.
sax,
Ha, Ilaahay hadduu Qur-aanka ku yidhi innaa naxnu nazalna dikra wa innaa lahu laxaafiduun, Towreed iyo Zabuur iyo Injiilba saasaa ku qoran. Ereyga Ilaahay lama bedelo.
lamana
Ilaahay marna ereygiisa uma tala saarto dad, sababtaa qofka maanta wanaagsan berri buu kufayaa.
sax sax
Marka waxa weeyaan waxaan walaalahay aan ku boorinayaa oon usoo jeedinayaa, waxa waxba ku khasaari maayaane inay Bibleka akhriyaan oo afkooda ku akhriyaan oo Google intay galaan ay eegaan waxay aaminsan tihiin masiixiyaddu waxay ku salaysan tahay.
sax sax ha ha. Aad baa ugu mahadsantaha fariinta. Waxaan kaleetoo rabaa inaa wax nooga sheegtid Soomaali badan oo masiixiyiina oo waxaa jira shirka aan kasoo qayb gelin, ayaga maxaa ku oran lahayd?
Waa runtaa Cumar. Waa waxaa la yidhaha maamaha Soomaalida baa waxay.
iangalie. Mungu amesema Waislamu ni watu wenye akili. Wewe mwenye akili umefanya nini? Kwa nini wenzako wanatangaza imani yao wewe utangaze? Jamani, kwanza naomba tueleweke, hatuna lengo la kuwazuia Wakristo wasifanye ibada dini zao.
Naam.
Watu wasinukuu vibaya, la, sababu kuna watu wana chuki tu. Wao hawataki kuona Waislamu wanazungumzia ya mambo.
Naam.
Kitendo cha kutaja Ukristo, sisi Mungu ametaja ndani ya Qur'an Ukristo zaidi ya mara 5, kautaja ndani ya Qur'an.
Kabisa. Naam.
Kwa hiyo tunayo haki ya kutaja. Na Mkristo kama Uislamu umetajwa ndani ya Biblia, anayo haki ya kusoma, hakuandika yeye.
Naam. Kabisa.
Sasa sisi tunayazungumza haya yote ili kunusuru Uislamu, ili kutetea Uislamu, ili kuweka haki. Hatutetei batili sisi. Kwa ndugu yangu Muislamu, pima mwenyewe uone na ujue wasiokuwa sisi wanafanya mambo gani, wewe unafanya nini? Wewe kila kukicha kumuisia shekhe mwizi, na ndio kazi ya Waislamu iliyobaki, kuwaishia viongozi wa dini wezi, kumuisia imamu mwizi, kumuisia mhubiri Anuari mwizi.
Naam. Kabisa. Naam.
Lakini huangalii. Jana tu kwenye mkutano wa bwana Anuari, Mungu ni shahidi, wamesilimu zaidi ya watu watatu wakuta.
Naam.
Watu watatu jana, kwa macho yangu nimeona Anuari Abdi anasilimisha watu watatu.
Unaweza ukaonyesha clip pia, haina tatizo.
Tunaweza tukaonesha clip hiyo, tunayo, iko hapa. Watu watatu ndani ya 20 wanasilimu kwa kinywa cha huyu bwana. Sasa bado Muislamu anamuona huyu bwana anakosea. Sasa kama anakosea, basi bwana, labda ungekuwa muimba mziki ili urahisishe mambo. Imba talabu ya Kisomali, ya Kiingereza, utasapotiwa sana.
Na, na nisikukate sana. Unaona hao wanaofanya munkar, wanaimba, wanacheza, wakifanya makosa, makosa yao hayaangaziwi sana, yanafichwa, wanasitiriwa. Lakini shekhe akifanya kosa ndogo tu kiasi ya mdudu chungu, yanaangaziwa mpaka unashangaa hii kosa aliyokosea na namna wanavyoisambaza, unashangaa huyu bwana kwani ametoka katika dini?
Subhanallah, subhanallah. Allahu Akbar. Hajatoka.
Mbona mnamsumbua hivyo? Mtu badala kumnasihi mnamzungumzia vibaya.
Na shehe sio malaika.
Na sio malaika, ni binadamu kama binadamu mwingine. Kwa ufupi, kazi ya da'wa ni kazi ngumu, ni kazi ambayo inataka subra, ni kazi ambayo inataka uvumilivu, ni kazi ambayo unafanya na hakuna unachofaidika katika dunia yako, ila kesho akhira unafaidika.
Ila kesho,
Kwa kuwa duniani hufaidiki, basi pia bado watu wanataka hiyo akhira usipate.
hebu ongea kidogo Wasomali wenzako wakuelewe.
Naam.
Inawezekana waelewe. Wakuelewe tu kidogo.
Marka waxaan u maleeyaa dadkeena walaalaheena ah Soomaalida ah oo Alle subxaanahu watacaala ku nimceeyey kelimada tawxiidka ah, oo Alle subxaanahu watacaala ku arsaaqay tawxiidka iyo diinta islaamnimada ah. Alxamdulilah, ummadda Soomaalida waa wada muslimiin, awow ka awow bay muslimiin ahaayeen. Haddana waxaa soo badan haysaa gaalo u tashatay in ay Soomaalida diin islaamnimo ahayn ay ku beeraan. Marka waxaa loo baahan yahay dadka af Soomaaliga ku hadlo, waqti adag baa hadda lagu jiraa. Adduunkii baa wuxuu noqday adduun iska fudud, munkarkii iyo baatilkii ayaa si cad oo dadka ay ku bareereen oo ay u geli hayaan. Marka waxaa loo baahan yahay in ducaadda Soomaalida ah khaasatan diinta islaamka difaacdo, kana difaacdo fitnada ka socoto yahuudka iyo nasaarada, khaasatan kuwa bartay cilmiga mujadalaga oo isu barbardhiga ah diinta islaamka iyo diinta gaalada oo masiixiinta ah.
English.
Marka insha Allah waxaan doonaynaa Soomaalida inay garab qabtaan dadka ducaadda ah oo diinta Alle subxaanahu wa tacaala faafiya, fidiya, gaaladana ka difaaca diinta, yaqaano buugaagtooda oo gaalkana si cilmiyeysan aga reebi karo inuu diinta soo gashan.
Allahu Akbar, Allahu Akbar.
My brothers in Islam, I urge every Muslim to at least support all the du'ats who do da'wah, inviting people to Islam, who protect and defend Islam against the shirk, against fitna from the Christians or the Judaists.
Naam.
So we kindly urge every Muslim to support those who do da'wah, especially the sector of comparative religion, those who do comparative da'wah.
Naam, mashallah.
We know it as Bible and Quran. Let the Bible or the Quran speak.
Naam.
Let the Bible speak, let the Quran speak. Those are the people who invite people to Islam. Those are people who protect Islam. Those are people who answer the hardest questions from the Christian. Those are people who answer the frequently asked questions from the non-Muslims. Kindly please, every Muslim should support these people, because these are the people who defend Islam, are people who spread Islam, the word of Allah subhanahu wa ta'ala. Thank you and welcome my brothers in Islam. Naam.
Okay, thank you, thank you. Sasa kwa ufupi ni kwamba ndugu zangu Waislamu, tumeonyesha vielelezo vyote hivyo.
Naam.
Usiache kucomment, kusubscribe na kushare.
Naam.
Lakini kubwa, Anwar Abdi, kuna kongamano nasikia linaandaliwa na mimi mwenyewe nimeshiriki katika kikao hicho cha maamuzi.
Naam. Yes. Naam.
Wewe ni mtaalamu wa kuzungumza science ndani ya Qur'an, na wewe ni msomi, una degree 2, sio kilaza.
Naam. Naam. Yes.
Alhamdulillah, ni vijana wa Kiislamu waliojitoa kuisoma dunia na akhira yenu.
Naam. Naam.
Mungu anakuwezesha shekhe wangu.
Naam.
Limeandaliwa kongamano kubwa la Kiislamu na tunataka tutengeneze umoja wa Waislamu wa Kenya na Tanzania ili tufanye kazi ya Mungu kwa pamoja.
Naam. Naam. Naam.
Kama watawala za dunia zimeungana, Afrika Mashariki kuna shirikisho la Tanzania, Kenya, Uganda, Burundi, Rwanda, Kongo, wameungana ili kujenga umoja wenye nguvu.
Naam. Yes. Naam.
Tunaposema United States of America ni muungano wa nchi 52 ili kupata nguvu.
Naam. Wanchi. Yes, yani.
Kwa nini sisi Waislamu tusiungane?
Naam.
Na ndio tumejiscuss juzi, na ni amri
Na ni amri ya Allah, wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu.
wala tafaraq.
Shikamaneni katika kamba ya Mwenyezi Mungu wala msi.
Na sasa tumeshashikamana, tumeungana, alhamdulillah, mashallah.
Naam.
Kuna kongamano linaandaliwa, mada kubwa utaitoa wewe inayozungumzia science ndani ya Qur'an.
Naam. Naam. Kweli.
Qur'an ni kitabu ambacho hakikupitwa na nyakati.
Naam.
Yaliyopo yalikuwemo ndani ya Qur'an, yanayo unayoyajua tayari yashajulikana ndani ya Qur'an.
Naam. Kabisa.
Mwakilishi wa mada ni ndugu yangu Anwar Abdi.
Naam.
Ni kongamano kubwa litafanyika Dar es Salaam, na baada ya kutoka Dar es Salaam litakuja kufanyika Nairobi.
Naam. Kabisa.
Kwa hiyo tunahitaji support ya watu mujahidina fi sabilillah.
Naam. Naam.
Wewe ukiona maisha yako ni bora, mali zako unaibiwa, wewe kanazo tu. Mimi wanawaambia kila siku shekhe, wallahi bilahi, mimi Mungu amenitoa katika ukafiri, sasa hivi leo ni Muislamu, umri wangu.
Naam. Naam.
Sasa Anwar amejitoa uhai wake kwa ajili ya dini. Sasa wewe ukiona kama maneno yako, kuna mtu mmoja shekhe, wallahi alikuwa nchi moja, sitaki kuitaja hiyo nchi, akapigiwa simu akamwambia, bwana, nilikuwa naandaa mimi muhadhara Tanzania.
Naam. Naam. Naam.
Akaulizwa, bwana, umeona clip hiyo ya Sheikh Mwaipopo anaandaa mkutano mkubwa Dar es Salaam debate?
Naam. Naam.
Akasema, nimeona bwana, yani kama vile, yani kama vile jambo la kawaida.
Kama nini?
Nimeona bwana, nimeona huwa namuona bwana anahubiri hubiri dini kidogo kidogo hivyo hivyo, lakini sije kwa ndio njama tu kutafuta pesa hiyo.
Naam. Naam. Kweli. Naam.
Nitafute pesa kwenye dini? Wallahi anazungumza huyo bwana kwamba nimeona isije kuwa njia ya kutafuta pesa, ngoja tutasaidia kidogo, na ni bilionea huyo, tutasaidia kidogo.
Huyo amekosa, huyo ni naam.
Sasa nikamuuliza, brother, katika dini hakuna kutafuta pesa.
Naam.
Njia ya kutafuta pesa iko kwenye dunia.
Kweli kabisa.
Hiyo dini utaitafutia pesa wapi?
Kweli.
Mimi nimesilimu, niliowakuta katika dini ni maskini. Hivi kwa akili ya kawaida aache kupewa mtu ndiye mkuta katika dini uje unipe mimi? Ingelikuwa mashehe wanatapeli, shekhe, njoo Dar es Salaam, njoo hii Kenya, nionyeshe shekhe yoyote mwenye maisha mazuri anayemiliki nyumba ya kisasa Hurlingham au Westland au Parkland au popote wanapokama tajiri hapa Kenya, nionyeshe shekhe mwanachuoni wa dini yupo.
Naam. Hakuna.
Wachungaji wote Kenya hii ni mabilionea. Ukija Tanzania wote ni mabilionea. Sasa mnapowatuhumu watu wa dini wanakula hela, hela gani?
Naam. Kukuongezea hiyo mkutano inshallah tutakuja.
Na
Bila shaka hiyo kongamano. Naam.
nimalize kidogo, watu hawajajua.
Naam.
Wewe ni msomi na ni mwandishi.
Naam.
Tunaposema mwandishi ni mtu anayetengeneza elimu, na hii ndio elimu yenye kubakia.
Naam. Naam. Naam.
Huyu bwana tumekubaliana kama wao wenzetu wanatengeneza vitabu na kubatilisha aya.
Naam. Naam.
Sasa huyu bwana ana mfumo wake mzuri sana wa kutengeneza dini.
Naam.
Anatengeneza vitabu pisi 200,000.
Naam.
Tunataka tu print vitabu pisi 200,000.
Inshallah.
Ni gharama kubwa sana
Na kubwa sana. Kitabu hii moja inachapishwa na shilingi 100 ya Kenya, 100 ya Kenya.
ya Kenya, sio mia ya Tanzania.
Kwa Tanzania ni 2000.
Na kwa tena inaweza kafika hata 3,000. Ni ghali sana kuchapisha Tanzania.
Hata inaweza fika 3000. Naam. Hii kitabu inaitwa Huwa sammakumul muslimina min qablu wa fi hadha.
Na
Yeye ndo alikuwa yani amewaiteni Waislamu
toka vitabu na Mwanatolati Qur'an
kutoka katika vitabu vya zamani, na katika hii kitabu pia ameitwa hivyo. Tukaipatia jina Uislamu katika vitabu vya zamani. Iko volume na 9.
9 volume ya kwanza mpaka 9.
Moja moja hii 9. Hii ni ya kwanza, imezungumzia Uislamu katika vitabu vya zamani, na hii imezungumzia Uislamu katika vitabu vya zamani.
Yeah.
Tukatoa kitabu ya pili tukazungumzia wale ahlul kitab wakitoa ushahidi katika Qur'ani. Waliposikia Qur'ani wakasema sisi tumeikubali hii Qur'ani ni haki na tunaifuata, na tulikuwa Waislamu kabla ya hii Qur'ani.
So ni kitabu kizuri ambayo inahitaji ichapishwe, tunaigawanya bure.
Vitabu 200,000 vitakavyogawiwa Tanzania na Kenya, maeneo yote, vyuo vikuu, maeneo ya mashule, mashule ya Kiislamu, hata mashule ya kiserikali tutagawa, kwa sababu hii ni elimu.
Naam, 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 naam. Gharama yake ni kubwa sana, ni kubwa sana mno.
Gharama yake ni kubwa mno. Vitabu 200,000 si chini ya dola hata 300,000 wallahi kukichapa.
Naam, naam, naam,
Na yoyote Muislamu atakayesponsor kazi hii, na hapa kwa dini ya Mungu, atakuwa amesponsor elimu kubwa sana, atakuwa amefadhili elimu, na elimu ndiyo miongozo ya dini yetu
naam, kabisa. Naam. Kisha hii kitabu tumekusudia kuwaandikia Wakristo, ni barua kwa Wakristo, tunawapatia katika makanisa, tunawagawanyia bure, hatuuzi, tunawapatia kuwaonyesha kwamba kama wao ni ahlul kitab, basi wale waliokuwa ahlul kitab halisi wamesilimu.
na Wakristo. Naam, naam, message kinagawiwa bure. Naam, naam,
Hawa kama hamjasilimu mjue ni bandia.
naam,
Ahlul kitab wale wa kweli kweli wakisikia Qur'ani wanajua hii ni haki, wanasarenda, wanasilimu.
wana salenda.
Kwa hivyo hii ni kitabu tumeandika kuwapatia manaswara Wakristo, kuwa ujumbe ni kwamba kama kweli nyinyi ni ahlul kitab, ushahidi ndo huu, waliokuwa kabla yenu walisilimu, na nyinyi tunataka msilimu, na tunataka msilimu kwa ushahidi.
Ndio hapa. Naam, naam, naam.
Ushahidi tumeweka ndani ya kitabu na ni da'wa ambayo tunawafanyia inshallah. Na sio hii peke yake, kuna kitabu nyingine inaitwa The Quran,
Ndugu yangu, sio hii. Naam,
The Quran ambayo ni miracle tumeiandika, inaitwa The Quran, a roadmap of scientific roadmap.
naam, mashaallah.
Ni mwongozo wa wanasayansi Qur'ani hii, na ni kitabu kikubwa sana. Ya kwanza ni embryology, Qur'ani na embryology, vile mtoto anaumbika.
Ndio,
Tumeitengeneza vizuri sana kwa sababu ni moja katika wa min ayatihi, na hiyo kitabu inshallah tutaipata
usimalize mada, na hiyo ndio mada kubwa itakuwa Dar es Salaam Tanzania, na itafuatiwa kama Mungu atatujalia, mtatoka watu wafadhili kikachapwa mzinduliwa kitabu hiki na kugawiwa bure kwa Waislamu na wasiokuwa Waislamu.
inshallah. Naam, naam,
Waislamu fadhilini, acheni kujikokota kokota.
inshallah.
Haya ndio mambo waliofanya manabii, na inshallah kila atakayefanya Mungu atamfunulia.
Ambao naam, mashallah,
Tuache kuhisiana vibaya. Kwa nini tuna tabia kuhisiana hisiana mabaya, hatuhisiani mema? Kazi tunaoifanya Waislamu wote mnaiona, kutoka Nairobi, Kenya, jiji la baridi kabisa, jiji lililojengeka kama unavyoliona.
naam,
Eneo gani li Sheikh tuko hapo?
hapa Kilimani, naam, yes,
Naita Kilimani, jirani na Alingamo, ni Kilimani huku tuko, ndio ofisi za ndugu zetu ziko huku.
mashallah, naam,
Mashallah, ni mimi msimulizi wako Sheikh Mwaipopo.
naam,
Usiache kukomenti, kusubscribe na kushare, na klipu hii endelea kuwarushia wenzio ili ujumbe wa Mungu ufike. Mwisho wa kipindi ndio mwanzo wa kipindi. Msimulizi wako ni mimi Sheikh Mwaipopo nikiwa na Anu Al Abdi kutoka katika jiji la Nairobi.
mashallah, Nairobi, mashallah.
Karibu sana Tanzania.
Natamani kufika Tanzania tufanye da'wa inshallah.
Njoo, tunakusubiri wallahi. Hii dawa ya pamoja.
Mkutano utakuwa lini?
Mkutano leo ni tarehe tunakwenda 10 sasa.
Naam,
Utakuwa mwezi huu mwishoni mwa mwezi kama Mungu atajalia.
naam, mwishoni. Basi nitafika biidhnillah, nitafika.
Wallahi billahi Sheikh,
Natamani sana tuwe katika hadhara za Tanzania ili kuwaonyesha kwamba wale manaswara wa Tanzania wa Kenya wanawafundisha kwamba Qur'an ndio dini ya haki, Qur'an ndio kitabu ya Mwenyezi Mungu.
no. Very good. Na tumepanga utaratibu, hawa Wasomali wote waliolitadi na hawa murtadi wote wanaopita wanaodanganya watu walikuwa mashehe na nini, tumeandika barua kuwaalika, kuwaita ili na watakuwepo, ili waje wathibitishe wanayoyasema ni kweli.
Naam, naam, na watakuwepo inshallah.
Huu ndio ukweli. Wote tumewaita, watakuja wathibitishe, je, kilichowafanya wao kuacha Uislamu sio kwa matusi wala kwa magomvi wala kwa kutishana maisha, mazungumzo ya amani.
Naam,
Kama watatupa ushahidi wa kweli, tutaungana nao, kwani kuna tatizo shehe?
watoe wapi ushahidi shekhe?
Lakini kama hakuna, sisi tutaendelea kuwahubiri
Dini yao batil. Mwenyezi Mungu alisema, Allah Subhanahu wa Ta'ala amesema inna dina inda Allahi alislam, dini ya haki mbele ya Allah ni Uislamu.
Islam. Ni Uislamu.
Hawataweza kutoa dini nyingine, hakuna, hakuna, hakuna kwenye vitabu vyao hakuna.
Hakuna aya iliyosema dini yake ni Ukristo ipo eh? Eh.
Na Mwenyezi Mungu amewaradi sana, amewavunja nguvu ndani ya Qur'ani, na imani yao ni batili, hawajui.
Na basi. Na inawezekana hawajui hii kitu Sheikh, tuwahurumie sana, wasingefanya mzaha namna hii.
Lao wangekuwa wanajua wasingefanya mzaha kuingia Jahannam, wangesilimu tena mafujo.
Ni kweli. Tena hawa wanaolitaji wakilitaji sheikh wanazungumza maneno ya uongo kwamba eti yeye alikuwa mchawi, baba yake mchawi, Qur'an kitabu cha uchawi.
Pesa tu hao wanatafuta hela.
Sasa waje watuonyeshe hiyo ndani ya Qur'an kuna surati uchawi eh?
Alete Alete.
Hakuna. Wa hadha, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Warahmatullah. Inshallah, karibuni watazamaji na wasikilizaji, mashallah.